Wivu, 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 wivu.
Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Dadangu bana, nilikuwa kuna kitu nataka nikuulize.
Bila shaka.
Kwenye huu mji wetu, inasemekana kuna mdada hapa, ukitongoza kuna mawili, ufe au ukae kitandani. Hili jambo lina ukweli gani?
Hizi habari ngumu kakaangu, sijawahi kuzisikia hata siku moja. Ndio kwanza nakusikia wewe leo. Na mimi hapa mtaani mwenyeji kidogo, ila sijawahi kusikia, ndio kwanza nakusikia wewe. Sasa siwezi jua zina ukweli au la, lakini hata kama itakuwa tu ni uvumi tu wa watu, mimi siamini katika hiyo.
Sana lisemwalo lipo. Hizi habari zipo, na ndio maana nimekuuliza hivi, nataka uhakika, kwa sababu sisi ni vijana ujue. Naweza kuta namna wasema wewe hujui, inawezekana na mimi sijui. Inawezekana ninayemuulizia inawezekana ndio wewe. Hayo yote yanawezekana.
Hamna kakaangu, sijawahi kupata kusikia hichi kitu toka nihamie hapa.
Kweli?
Mm.
Mimi target yangu ni hiyo, nilikuwa target yangu nijue. Basi sawa dadangu, kama ufahamu chochote, sababu lengo langu ilikuwa ni kujua tu. Haina shida.
Oh. Kwani unamjua yule kaka?
Achana naye majununi.
Haya.
Basi poa, haina shida.
Haya, kwa heri.
Poa.
Ah, natamani kukuuliza swali moja. Samahani kwa kusumbufu kwa kusimamisha hapa. Hivi umeolewa? Yaani una mchumba yani?
Wewe, hayo mengine hayakuhusu. Wewe ongea unachotaka kukiongea.
Okay. Yaani nilivyokuona tu hapa moyo wangu umepasuka pa. Yaani jinsi ungeona jinsi ulivyochanika. Ah, I say. Umetokea yaani sijui nikwambiaje. Lakini moyo wangu umepasuka sana. Sijui nikufunulie uone.
Kwa hiyo wewe kila demu utakayemuona wewe unaona kumpasukia moyo tu. Kwa hiyo umenipasukia mimi, si ndio?
Sana.
Alafu nikikuangalia ni mtoto mdogo sana. Na vitu unavyovipasukia naona hata sio saizi yako. Sasa sikia nikwambie. Mimi mwenyewe nishakupasukia moyo. Tena mimi umechanika kabisa.
We.
Upo wazi, yani umezama. Kwa hiyo naona kabisa unanifaa. Sasa sikia, nitakupa jibu lako. Yaani wewe kuwa na amani, mimi wa kwako, umesikia?
Kweli?
Eh, umechanika, yani mimi nimekutimbinyikilia kabisa.
Ah.
Eh. Yeah.
Nusu chezea vyote, usichezee uhai. Yule mwanamke aliyokuahidi anakupenda, ujue atakutenda.
We kaka vipi? Mbona unaniangalia hivi?
Tulia. Well. Mimi ndo TRA TBS kwa kukagua watu viwango kwamba wanatakiwa waishi katika kijiji hiki. Sasa wewe nataka nikukague, ndio maana naona nilikuwa nakuchora.
Hivyo una haya eh? Eti mimi ndo TRA sijui ni nini? Ha! Yaani wewe kwa umekaa unakalia ujinga tu hapa.
Wewe unabishana mimi au?
Eti kubishana. Nabishana na wewe kivipi? Mimi nina muda unavyoniangalia mimi wa kubishana na wewe.
Wewe nisikilize kiumakini. Mimi nikikasirika hapa utapaona pachungu.
Utanifanya nini? Unanitishia sio?
Wewe nadhani usiku hujawahi kutembea. Naelewa eh? Mimi nikikasirika ninakuwa na sura hizo mbili, moja ya upole afu mbili ya kukasirika. Sasa tembea usiku Balaa lake utaliona. Sasa mimi nataka nikukague. Umenielewa eh?
Samani dadangu, hivi vile unaitwa nani?
Shakila.
Shakila. Ni mgeni kwenye mji huu eh?
Ndio.
Lakini mji huu unajua matabaka yake yako vipi?
Hapana.
Unajua dada yangu Shakila, kukuangalia tu kwanza nimekuona mtu mmoja mpole sana, umeona eh? Na mtu wa kusikiliza watu sana. Acha tuna mimi pia nikupe msaada. Umeona eh? Msaada wangu uko hivi, kukuelezea ni kuhusu hichi kijiji chetu ama huu mtaa wetu jinsi ulivyo. Sawa? Kitu cha kwanza katika huu mtaa, usitembee usiku.
Kwa nini?
Wenye mji wao ama wenye kijiji chao hawataki kutembea usiku. Sijui unaelewa? Kitu cha pili. Kitu cha pili, usiwe unamuuliza mtu kwao ama unamuuliza mtu jina. Sawa? Yaani hivyo vitu achana navyo, ni mwiko mkubwa sana hapa kijijini. Huku unakutana naye hapo, malizana naye hapo hapo, imeisha hiyo. Tembea zako atembee zake, sawa?
Sawa.
Lakini sio wewe bwana unakaa wapi wewe hivi na hivi. Huo ni mwiko mkubwa sana katika kijiji chetu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mwisho kutembea saa 12. Mwisho yani imezidi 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 saa 1, saa 2. Huo umefika kwako. Sawa?
Sawa.
Na vile umesema kwenu kabisa ni wapi?
Mwalusembe.
Mwalusembe. Tunawezana. Haya bwana dadangu, yangu ndo hayo.
Wawili wakipendana, adui hana nafasi. Adui akishikana, mja mwema hana amani.
Wewe kaka vipi? Mbona niangalia hivyo? Kuna vitu umepoteza?
We, nipoteze nini kutoka kwako?
Inawezekana kuna kitu umepoteza.
Tulia. Mimi ni TRA au TBS wa kukagua wadada wote katika mji huu. Sasa wewe nisikilize kwa makini ninachokwambia, sawa? Mimi nikikasirika na kuoga na sura hizo mbili, ya kwanza ya upole, ya pili ni sura mbaya ambayo nikikasirika na kuoga na mapembe hayo matatu. Sasa ninachotaka kukwambia, rotate.
Kwa hiyo unanitisha?
Nakwambia mimi nina vibali vyote katika huu mtaa, vibali vyote ninavyo. Unanibishana na mimi?
Sigeuki.
Ugeuki?
Sigeuki.
Nikutolee bastola?
Jaribu.
Nikutolee? Ah, geuka. Geuka.
Kaka mbona unanitisha?
Geuka. Geuka.
Sigeuki.
Hem, subiri kwanza. Wewe, yule mtoto ana maana gani kuongea vile?
Mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia shoga yangu hata sielewi kamaanisha nini. Maana nakaa hapa natafakari lakini jibu bado sijalipata.
We chizi eh? Ina maana wewe maneno yale hujaelewa, maneno mazito kama yale. Wewe utakuwa kuna kitu umekifanya eh? Maana kichwa chako nakijua. Huo mzigo niliokupa naona kabisa unautumia vibaya. Nikija kugundua kama kuna kitu umekifanya kwa yule mtoto au kwa mtu mwingine itakuwa kakuona. Aisee, sijui nitakufanya nini siku zani. Kwa sababu wewe sikuelewi, kila siku kazi yako kuharibu kazi. Sijui upoje wewe.
Hebu nisikize kwa makini. Nimekwambia yule mtoto sijamfanyia chochote. Alafu wewe kuhusu hii kazi wewe ndio ulionifundisha. Sijui umenielewa? Ulikaa chini ukatafakari kwenye kichwa chako ukaamua uje kunifundisha hii kazi.
Sasa hiyo kusema swala mimi naharibu kila siku ya Mungu, mimi nitaharibu na nitaendelea kuharibu. Sio, unanielewa?
Wewe unasubutu kuniambia nini wewe?
Ndio kama ulivyosikia.
Wewe nitakachokuja kukufanya, yani ukiendelea kufanya hicho unachokifanya unanipanda kichwani eh? Unaniweza sasa hivi, si ndio? Unaniweza eh? Sasa nitakachokuja kukufanya utakuja kuamini.
Bwana, hebu tuondoke, mimi usinichanganye akili yangu. Unichanganya mimi akili yangu na kila siku nitaharibu.
Sio mtu kafara, mshenzi umekuwa kumbe mtume.
Sasa hizi
Salama.
Kwema.
Kwema.
Nimetoka huko nimeulizia. Nimeambiwa hapa ndipo panapoishi Sikuzani.
Kwani vipi, kuna tatizo?
Hapana. Tatizo hamna, ila ni rafiki yangu, kuna biashara fulani hivi alitaka tufanye. Kwa hiyo mimi nikamwambia anisubiri kidogo ili niende nikafanye michakato ya pesa. Ndio maana mimi nishakamilisha, alishanielekeza mpaka anapokaa. Ndio maana nimefika, nimeulizia hapo mitaa kati, wameniambia hapa. Sasa hapa kama yupo ndani niitie, nimalizane naye. Kama hayupo au kama hakai hapa, nielekeze sehemu anapokaa. Ukinipa ushirikiano basi inshallah.
Ah, hapa ndo anapokaa Sikuzani. Na mimi ndo ndugu yake. Kwa akifika basi nitamwambia, haina shida.
Bila shaka wewe ndo unaitwa Sikujua.
Eh.
Sasa mwambie mwenzako, mwambie mwenzako nikimkamata au nani yupo, si yupo? Ngoja.
Ah, wewe msubiri kwanza hiyo. Wewe vipi, mbona ulianza vizuri? Mbona sasa hivi unaanza kuchachuka?
Sasa uko kulanduka au sijui kufanyaje, utajua hapa hapa. Huyo mwenzako umwambie mambo ya kijinga staki, mambo ya kunifuatilia fuatilia mimi staki. Kila sehemu ninapoenda yumo, nikienda chooni yumo, nikienda bafuni yumo, porini yumo. Hivi ananitakia nini hapo? Anakuja akikutana na mimi tu sehemu, yani kuna sehemu tu nakaa sometime na natulia, anakuja ananiambia wewe, inatakiwa uzae, sisi tunataka watoto, hatutaki watu waliokomaa. Hivi ana maana gani kuongea upuzi kama ule pale? Afu ananiambia mimi. Sasa nisikilize wewe, huyo mwenzio sehemu yote nitakayomkamata nitamfanya kitu kibaya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Unajua yule ndugu yangu kidogo akili zake haziko sawa, sikukatalii kwa sababu yani sio wewe tu, kila mtu waga ndo anamfanyiaga hivyo. Kwa hiyo wewe nivumilie, mimi ndo ndugu yangu le, mimi nitaongea naye na itakuwa sawa tu.
Sasa Nisikilize, kama yeye chizi, mi mwehu, mi nimechanganyikiwa, mwehu haswa, mwehu, unajua wewe. Sasa ni sehemu nitakayomkuta mimi nitamkamata yule, nitamfinyanga, nitampiga knockout hiyo moja tu, kifo. Mimi mwambie mimi sichezewi, mimi namba nyingine nyambamba.
Swaiba, nimekuja. Tafadhali nakuomba. Kimazingira jinsi yalivyo, Sikuzani yuko wapi?
Sikuzani hayupo.
Mwambie mambo anaonifanyia mimi sipendezwi nayo. Vitu anavyonifanyia mimi sivihitaji. Na ndio maana tangu mwanzo nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Moja nilikuuliza, hawezi mimi akanifanya vitu vya kipumbavu, vitu visivyokuwa na maana yoyote. Mimi hapa nilipo natarajia niwe na uzao, lakini mpaka sasa hata sijui niko upande gani. Maana yake nini? Yule mtoto mwanga eh?
Nisikilize Swaiba, nikwambie hapa nilipo mimi tayari nimeshavurugwa. Wewe nenda, mimi nitalieka sawa, nitamtafuta Sikuzani na nitamwambia kila kitu, nitamrekebisha kila kitu kitakuwa sawa. Swaiba, mimi siko sawa.
Vurugwe wewe, hujavurugwa kuliko kama nilivyovurugwa mimi. Mimi nimevurugwa zaidi kuliko wewe ulivyovurugwa. Kwa sababu mimi kila wakati mwingine naweza nikalala hivi na muona anakuja anafanya kazi ya kunichua tu na nini, mimi nashindwa kuelewa shida nini. Alafu ninavyovitaka mimi sivipati, haki yangu kimsingi kwa kama sipati. Unaona, kuna kitoto kimoja hivi cheusi cheusi hivi mweusi kama usiku, ana nywele nyingi nyingi hivi, kanyoa panki, basi ndio kutwa anaruka naye. Mimi imefikia hatua ameshaniharibu mpaka nguo za kiume sina. Mimi nafanyaje? Kuna uzao tena hapo unaweza kupatikana? Mwambie sipendi matatizo. Popote nitakapomkuta na mng'oa macho.